Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Ndio, siku ya leo tuko na vijana hapa wa Beteli.
Mm.
Yes, leo tuna neno ambalo linasema imani. Imani ndo teme ambayo tutakayokuwa nayo siku ya leo.
Yes.
Nikisema imani nadhani kila mtu ana kila anachokielewa kuhusiana na imani.
Mhm.
Ndugu Paulo akasema ya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo yanatarajiwa, ni bayana na yale ambayo hayaonekani. Hiyo ilikuwa ni kwa tafsiri ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes. Sasa sisi kuna machache ambayo tutakayokuwa nayo. Mimi kwa upande wangu, yangu definition iko tofauti. Mimi kwa upande wangu ninachokiamini ni imani ni uamuzi wa mtu wa mwisho kupitia kile alichokisikia na kukiona.
Yes.
Kile kitu ambacho yani alisikia kitu akaona, ule uamuzi atakao uchukua kupitia kile alichokiona na kukisikia, hiyo ndo imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yes, nisomee kitabu cha Luka. Tayari.
Luka 10.
Luka.
Luka 8:25.
Mhm.
Nadhani itakuwa sawa ukiongeza voice.
Luka 5:8:25.
Ndio.
Mhm.
Akawaambia, imani yenu ni wapi?
Mm.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yes. Hiki ni Kiswahili ambacho kiko different.
Ndiyo.
But kingine Kiswahili kinasema imani yenu iko wapi?
Mhm.
Kwa hiyo hapo Yesu alitaka imani ya watu ifanye kazi yake. Kwa hiyo kumbe imani huwa inafanya kazi. Kwa hiyo mimi kwa ninachokielewa, imani ni kitu ambacho kiko hai. Imani ni kitu ambacho haishi. Imani laweza likaishi ndani ya mtu. Ndio pale tunaambiwa kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kinachoonyesha kama imani linaishi ni kupitia yale matendo ambayo mtu anafanya nini? Anayatenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kipo na kinaishi na kinatafutwa, kinatakiwa kifanye kazi yake.
Mm.
Yes, sijui kama imeeleweka au
Yes.
Ndio, ndio.
yes, kwa mambo ya kusema au swali, pendekezo kuhusiana na imani.
Mi hapo kwa imani naweza kuwa na neno kidogo kwa sababu kila mtu kuko vitu vyake vyanaelewa kuhusu imani.
Ndio. Ndio.
Mi kwa ng'ambo yangu naelewa kwamba imani ni chaguzi la mtu wenyewe kama jinsi ulisema hapo, kwa sababu kwa watu unaweza mwambia neno hawezi kuamini mpaka aone, lakini si pamoja hapa kama jinsi Biblia inasema heri yeye aaminie pasipo kuona.
Ndio.
Mhm.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu anaweza kuona jambo lake ambalo anaamini, lakini ukimwambia mtu hivi hawezi kuamini kwa sababu hadi aone kwanza.
Ndio. Yes.
Ya, kwa hiyo ng'ambo yangu mimi naamini kwamba imani ni mambo ambayo tunatarajia ambayo hayaonekani.
Ndio, ndio, ndio.
Ya.
Yes. Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mm.
Yes. Nadhani sisi wote tulielewa.
Mhm.
Mm.
Yes.
Tulielewa. Ndio. Uko sawa. Mimi nilielewa, nilielewa ni alitaka kuongelea kwa sababu kuna haya mambo ambayo yapogo hata makanisani na wapi, kwa sababu watu tunamwamini Yesu Kristo. Lakini tunajikuta tushakuwa mbia mingi sana. Kila mtu ashakuwa na yake, yaani sote tunaamini Yesu Kristo. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani tulikuwa tunaongelea ya mambo ya Mungu haya. Mzee mmoja akasema kwamba batu bose toya mwikolo. Kwa hiyo kila mtu aendelee, yani ashikilie kile anaamini kile. Kila mtu afanye nini? Ashikilie kile anaamini. Mimi sidhani kama ni mafundisho ya mzuri kushikilia kile unaamini.
Ndiyo.
Vipi ukishikilia kitu, yani ukiamini kitu ambacho hakipo? Mimi sidhani kama ni vizuri kuamini, yani kushikilia kile unaamini na ushikilia hapo.
Ndiyo.
Kilicho kizuri ni kutaka kusimamia maandiko yanasemaje kuhusiana na kile unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen sana.
Kwa sababu hauwezi ukaniambia sote tunamwamini Yesu Kristo, lakini katika hao wanaomwamini Yesu Kristo kuna huyu anaamini ya kwamba mwanamke kuvaa suruali ni vibaya, na huyu naye anaamini mwanamke kuto kuvaa suruali ni vizuri. Yaani mwanamke akivaa suruali hapa, wamoja waone ni vizuri, wengine waone ni vibaya.
Mwanamke kufanya nini? Kufunika nywele zake, wamoja waone ni vizuri, wengine vibaya, afu mtu mwingine aje kutufundisha kila mtu asimamie kile kiana nani anaamini. Sidhani kama iko vizuri. Nisomee kwa nani wa Efeso ile. Waefeso 4:4-5. Waefeso 4:5.
Aliye tayari anaweza kusoma.
4:5 hadi 6. Usikie anasema. Kwa sababu sie sote ni wana wa baba mmoja.
Waefeso 4:5-6.
Yeah.
Bwana mmoja, imani moja,
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja na Mungu mmoja.
ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Na ndani. Kwa hiyo huyo aliye juu ya mambo yote, ndani ya yote na katika yote, huyo ndio Baba kwetu sisi wa Kristo.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama huyo ndio Baba kwetu sisi wa Kristo, na wana wa baba mmoja waga wana shauri moja. Hali ambayo wanakuaga nayo ukiangalia kwa makini ni hali ambayo inayotokana na baba yao. Nasi ni wana wa Mungu ambaye yuko juu ya mambo yote, yuko ndani mambo yote, yeye ni yote katika yote na nini na ndani ya yote. Huyo ndo baba yetu. Sasa huyo baba yetu huyo ana yale ambayo anataka watu wake watembelee. Kuna yale ambayo hataki watu wake wafanye nini? Watembelee. Sasa tukija kusema ya kwamba huyu aamini hichi na huyu naye aamini hichi na tunayemwamini sisi wote ni Yesu Kristo, hapo tutakuwa tunadanganya.
Ndiyo.
Tutakuwa tunadanganya kwa sababu sikia, Mungu mmoja, tumaini hata nalo ni moja, imani moja.
Mungu mmoja. Ni moja.
Sasa kama imani ni moja na tunajua maana ya tumaini, kutumainia kitu kama ni kama kutarajia hivi. Kwa hiyo sisi sote tunatarajia kitu kimoja. Kwa hiyo kuna kanuni za kutarajia kile kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo hizo kanuni za kutarajia hicho kitu hicho ndio tunatakiwa kuzitembelea. Kwa hiyo kanuni inasemaje kama tunamsubiria Yesu Kristo, tunatakiwa tukae kwa staili gani ili kumsubiria Yesu Kristo? Hawezi kuniambia huyu anaiba na huyu naye huyu ni mchawi, huyu naye si mchawi si chochote, lakini ana mengine ambayo huaga anakosea. Uje kuniambia kwamba kila mtu aamini anachokiamini, tutakuwa tunadanganyana.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo sote tuna imani moja na tumaini ni moja. Kwa hiyo kama mwanamke kuvaa suruali inakubalika kwa watu wa moja ambao ni Wakristo, ambao ni wana wa ufalme wa Mungu, that means iko vizuri. Ikikubalika kwa wamoja iko vizuri. Wengine wakikataa, that means haina maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utakuja kusema nini? Imani ya Wakristo iko pointless, haina maana. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kuko pamoja bebako vibaya. Mwanamke kuvaa akiwa ndani ya ibada kufunika kichwa ni vizuri, twende na hicho. Aiza ni vibaya, twende na hicho. Hapana kutuambia wamoja waamini hichi, wengine waamini hichi. Na sote ni wana baba mmoja ambao tunaambiwa tumaini ni moja. Tumaini ni moja, watu wa Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Yes, sijui kama kuna neno.
Yaani kuna kitu ambacho kinashangaza sana kwa watumishi wa sasa hivi kwamba kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa kwamba hao wanaamini hiki na hao wanaamini hiki.
Yeah.
Watu ambao wanaenda mbinguni lazima waamini kitu kimoja, na hicho kitu ni kile ambacho Yesu Kristo mwenyewe amekisema.
Yes. Ndio.
Sasa watu wamebaki kuamini vitu vingine tofauti na maandiko.
Yes.
Ukiwa wewe ni Mkristo, ukiwa wewe unajiita Mkristo, lazima uamini kile ambacho Yesu anakuambia, na hicho ndo cha kweli kabisa.
Yes.
Na yote ambayo Yesu anasema katika maandiko, hayo ndo ya kweli, na hiyo ndo imani ya kweli. Imani ya kweli haitokani hao wanaamini hivi au wanaamini hivi. Imani ya kweli inatokana katika maandiko.
Ndio.
Ndio kitu ambacho naweza kuongeza kidogo hapo, ili kila watu wasibakibaki hao wanaamini hivi au wanaamini hivi, kwa sababu tukibakibaki huyu anaamini hivi ama huyu anaamini hivi, basi kuna mmoja ambao watakuwa wa kweli Na kuna wengine ambao watakuwa ni wa uongo.
Naona naamini hivi. Yes.
Na wa kweli ni wale ambao wanafata maandiko ama kile kilichoandikwa katika maandiko.
Ndio.
Tukija kwa Mungu wetu akisema kwamba mwanamke kuvaa suruali ni dhambi, na wengine wasipoamini hivyo, basi wale wanaoenda nje na maandiko wana imani haba.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yeah, amen.
Amen.
Uko sawa, uko sawa.
Ndio.
Ndo pale maandiko yanasema
Ndio.
kwanza tujua kwamba maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo kila aina ya imani chanzo chake ni kusikia.
Ndio.
Mpaka sasa kuna watu ambao hawavai suruali. Madada, mtatusamea huko ndoko tunabezi sana.
Ndio.
Kuna watu wanaamini, kuna watu ambao mpaka sasa hawavai suruali kwa sababu waliwahi kusikia sehemu fulani ya kwamba kuvaa suruali kwao ni dhambi.
Ndio.
Kuna mwingine ambaye havagi unavaga suruali nawe. Unaona? Kwa nini uliwahi kusikia ni vibaya kufanya nini?
Ndiyo.
Kuvaa suruali kwa mwanamke. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kufanya nini?
Nikusikie.
Kusikia. Mimi naamini tatizo limekuja hapa, kila mtu ana yake anayoyasikia.
Yes.
Kila mtu ana yake anayoyasikia. Tunakuwa na watu wa aina tofauti, yani Wakristo ambao tuko maaina tofauti tofauti.
Mhm.
Ndio maana hata kushirikishana katika mambo yetu inashindikana, kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo, lakini yale matunda ambayo watu wanaomwamini Yesu Kristo wangetakiwa kuwa nayo hayapo kwa watu fulani. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu kushirikiana, hasa kushirikishana katika mambo, sababu maandiko yanasema kwamba haiwezekani watu wawili wasiopatana kutembea pamoja. Kwa hiyo imagine sasa, sote tunamwamini Yesu Kristo, right? Tunamwamini Yesu Kristo wote, tunajiita waenda mbinguni. Kwa hiyo kama tunajiita sote waenda mbinguni, inamaanisha kwamba kuna ile njia ambayo tunatakiwa kuipitia ya kwenda mbinguni. Sasa hapa tunaambiwa kwamba hawawezi wakatembea watu pamoja wasioelewana, na kwenda mbinguni ni lazima waenda mbinguni wawe na shauri moja, kwa sababu tumaini lao ni moja, Mungu wao ni mmoja.
Moja. Moja. Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Hayo ndo yalivyo, ndo ulivyo Ukristo. Sasa tatizo liko hapa. Unajua mpaka sasa kuna watu ambao hawamwamini Yesu Kristo. Na sisi tunaomwamini Yesu Kristo tunachokitaka ni kila mtu amwamini Yesu Kristo. Sasa imekuwa ni vigumu kwetu sisi kumbadilisha mtu amwamini Yesu Kristo, kwa sababu asipomwamini Yesu Kristo inamaanisha kwamba kuna kingine, aidha kuna mwingine anayemwamini.
Ndio, ndio.
Haya mambo ya imani yako hivi yanaangaliwa, imani lipi ndo lina nguvu. Mimi ikiwa naamini madawa yangu yako na nguvu kuliko huyu Mungu, hauwezi kuniambia kwamba niachane na madawa yangu nimjie huyo Mungu wenu ambaye naona hana nguvu kama haya mambo yangu. Kwa hiyo imani ni swala la nguvu.
Ndio.
Sasa kama tunaona watu wanabadilika na kuachana na mambo yao, inamaanisha kwamba waliona nguvu ya ili imani ambalo tuko nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa sisi kazi yetu ni kuonyesha nguvu ya kile tunachokiamini, ili wale wanaoamini mambo mengine waione hii, aza waone kile wanachokiamini ya kwamba hakina maana. Kitu ambacho kiko na maana ni hiki kitu kile tunafanya nini? Kile tunaamini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Hayo ndo yalivyo mambo ya imani. Sijui kama una neno.
Mi hapo naweza ongezea kusema tu kwa hapo kuhusiana na imani, si Wakristo wenyewe ndio tuko tunaaibisha imani zetu kwa sababu ya kutokuamini.
Ndio. Yes.
Tuna claim kwanza kwamba tuko tunamwamini Yesu, lakini mioyo yetu iko mbali naye kama jinsi anasema.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu mfano watu ambao hawamwamini Yesu
Yes.
walikuwa wanakuona uko Mkristo kweli, lakini ipindi utapitia matatizo fulani wanakuona unaanza enda kwa waganga, kwa njia zingine.
Ndio.
Hapo ndo wanakuwa wanadharau sasa ile imani yako, eti si ule ndo alikuwa juu yake eti anamwamini Yesu.
Anamwamini Yesu.
Ako wapi sasa hivi? Sasa ndo hapo nilikuwa naona si imani yetu si peke wa Kristo ndo tuko tunaiaibisha kwa wale hawaamini.
Yes, yes, yes. Ndo pale kwa tulisoma hapa Yesu anawaambia watu ya kwamba imani yako iko wapi?
Iko wapi? Yes.
Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kinatakiwa kifanye kazi.
Ndio.
Imani ni kitu ambacho kinatakiwa kifanye nini? Kifanye kazi.
Ndio.
Na ili ionekane imani linafanya kazi, ni lazima pawe na matunda aidha matendo. Yale matunda ya imani. Matunda ya imani ni yale mambo ambayo yanatendeka, ambayo mtu mwingine ambaye hamuamini Yesu Kristo ingekuwa ni vigumu kwake kutenda hayo mambo.
Ndio. Unajua mtumishi, kuna watu ambao wako katika makanisa lakini hawamwamini Yesu kivile, na wako kanisani miaka na miaka hawamwamini Yesu.
Yes. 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 Na wako kanisani.
Sijui haya mambo yakoje katika makanisa, kwa sababu wako mule siku zote, wanaenda makanisani kila wiki, lakini hawamwamini Yesu, kwa sababu kama Yesu alisema kwamba eti imani bila matendo imekufa.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa hadi watu wako katika makanisa na hawabadiliki, maanake ikoje hii kitu? Ikoje katika makanisa? Ikoje?
Ishasema maandiko inakufa.
Ndiyo.
Sasa kitu ambacho kishakufa ni kitu ambacho hakiwezi kikazaa. Imani yako ikishakufa haiwezi ikazaa.
Ndiyo.
Ni kitu ambacho sivyo, maandiko nasema imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unaishi na kitu ambacho kimefanya nini?
Kimekufa.
Kimekufa. Kwa hiyo ni lazima tutegemee matokeo mabaya kwa kanisa, kwa sababu tuna wapendwa ambao tuko nao kanisani ambao hawamwamini Yesu. Yaani tunakusanyika nao pamoja, lakini kila mtu ana tumaini lake, kila mtu ana imani lake, lakini zote tunakutana kule kwa Kristo.
Ndiyo.
Mimi sidhani kama tunaweza tukasimamia hapo na kuishi katika hilo. Hatuwezi tukaishi hivyo.
Na hiyo ni hatari sana.
Yes. Maandiko yanasema imani moja na tumaini
Mm.
Moja.
moja na ufufuo mmoja na Mungu mmoja.
Ndiyo.
Hauwezi ukaniambia kwamba mimi na mzinzi, aza mimi na mchawi, mimi na mwizi tuna Mungu mmoja. Alafu kitu kingine nataka watu wajue ya kwamba kwenda mbinguni ni lazima uwe na imani.
Ndiyo.
Na imani chanzo chake ni kusikia, sio kusikia kila kitu.
Ndiyo.
Mm.
Ukisikia mambo ya mapenzi mapenzi, imani lako litakuwa katika mapenzi. Ndio maana kusikiliza hii nyimbo za secular haikuwagi dhambi, lakini inakutengenezea imani lingine ambalo sio la Kristo.
Ndiyo, ndiyo.
Yes. Imani uta kwa kusikia, right? Sasa sisi tunaosikiliza sana mambo ya Kristo, imani ya Kikristo inajengeka ndani yetu sisi. Ndo pale unapoamua kuokoka, wewe mwenyewe ufikirie tu ukiokoka nani mtu akiokoka anaanza kutembea na kina nani?
Walioko.
Na walio Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Utajikuta hata wale watu ulikuwa unatembea nao sana. Utajikuta ni kama yes, connection inaanza kuisha hivi.
Ni connection inaanza isha.
Kwa sababu ya nini? Ni kama mpatani patani hivi, imani ziko tofauti.
Ndiyo.
Yawezekana kuna mada zenu mlikuwa kama mnaziongelea mbele, lakini siku hizi haumwamini vibaya kuziongelea, ba akianza kuziongelea ni kama zinakukata hivi.
Yes.
Yaani sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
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 Si ulizoeaga kusikia yale maneno mbele, ulikuwa unaona yako vizuri kabisa, eh?
Amen.
Lakini siku hizi unapoanza kusikia ile neno la Kristo limeanza kukujengea kitu kingine. Ndio maana ni vizuri kujizoeza kusikiliza neno la Mungu. Ili imani yako ikomae inahitajika neno. Sio karama, sio huduma.
Mm-mm.
Inahitajika kwanza nini? Neno la Mungu liwe pale. Maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na nini?
Na neno.
Na neno, ambaye neno hilo alikuwa kwa nani? Kwa Mungu, ambaye neno hilo tena alikuwa ni nani? Ni Mungu.
Mm.
Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya kunahitajika neno la Mungu. Kwa sababu ya nini? Neno la Mungu ndo linakupa imani. Kila kitu ambacho tuko nacho tunakipata kwa imani. Maandiko yanasema kwamba kwa imani Musa akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Amen.
Kwa imani Abili alihesabika kuwa mwenye haki. Si, ni imani tu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo, amen.
Kwa hiyo imani ya Wakristo inatakiwa iwe inafanya kazi.
Yes.
Na kitu pekee ambacho tunatakiwa kukifanya kama ushampokea Yesu Kristo, kama hujawahi kumpokea, hata wewe unatenda mazuri kiasi gani, usipompokea Yesu Kristo hutaingia mbinguni.
Mhm.
Utaingia mbinguni. Sote Wakristo lengo letu ni kuingia mbinguni. Kwa hiyo kama lengo ni kuingia mbinguni, anayejua njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayefanya nini?
Atakayemwamini.
Atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa nini?
Yes.
Wa milele. Kwa hiyo kitakachokupatia uzima wa milele ni kuweka imani lako katika Kristo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Sijui kama kuna swali, pendekezo, neno.
Kwa naweza kusema yani mtu akikuwa na imani, yani mtu akileta vingine vyake, yani sijui, yani vigumu.
Ndio. Yes. Yes. Ni vigumu, yes. Yes, yes.
Vigumu. Sasa kama unaamini Yesu hivi, Yesu wako, lakini kuna kwa wengine hivyo hivyo kama wale, unajua kuna wengine watu wanagana na abudu sanamu eh?
Ndio. Ndio, ndio.
Ya wanakuwa kuleta eti hivyo hivyo Yesu awagieko ya hawaye kumuona hivyo hivyo, lakini ukikuwa na imani mwa Yesu, maneno yao hawezi kubadilisha.
Ubadilishe imani lako, yes. Yes. Ndio. Yes, ndo pale kwenye nilisema kwamba
Ndiyo.
Eh.
yani mtu akikuwa naamini, akishakuwa na imani lake ya kwamba hiki kiko hivi, ni vigumu kumbadilisha mpaka wewe uba prove wrong.
Mm. Yeah.
Mm.
Ukiona huyu ana prove imani yangu wrong, that means unaona kile kitu cha naamini kiko na nguvu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kama kiko na nguvu, tuachane na hiki ambacho kiko powerless, tuende na hiki kiko na nguvu za mingi hizo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Yes, uko vizuri.
Yeah.
Uko sawa kabisa. Mimi naamini hivyo. Naamini hivyo imani. Kwa hiyo matendo yetu sisi watu wa Mungu ndo yataonyesha kwamba Mungu wetu ana nguvu.
Mm.
Mm.
Yes.
Matendo yetu ndo yataonyesha kwamba Mungu wetu ana nguvu, ndo yataprove pale wengine pia hawamwamini Mungu. Wakiona mbona fulani alibadilika, yeye kumwamini Yesu Kristo hapa. Tuse tawa ndi mwana upenda shimu hata kanzu. Unaona?
Mm.
Afu imagine washaanza kukuona unavaa kanzu za maombi, afu matendo yako inakuwa ya ovyo ovyo huko. Utaona ile minyalakani.
Hivyo hivyo.
Amen. Sasa.
Ile mitomboni. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo neno ambalo tulokuwa nalo ni neno la imani.
Mm.
Imani pasipo matendo, watu wa Mungu, imekufa.
Mm.
Yawezekana ni muombaji, yawezekana ni mhubiri, yawezekana ni muimbaji, ni mhudumu ambaye nafanya kazi ya Mungu. Aza kama uko na huduma yeyote ile, hakikisha huduma yako inafanana na mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo. Tuachane na haya mambo ya kuambiana kwamba kila mtu ashikie imani lake kwa anaamini. Sisi watu wa Mungu tuna tegemeo moja, tuna tarajio moja na ubatizo mmoja na ufufuo mmoja. Hilo ndo neno ambalo tuko nalo siku ya leo, na Mungu awabariki.